Aisee, rafiki yangu, habari yako bwana? Kweli rafiki.
Ah, salama kabisa kaka. Hali vipi za siku?
Salama. Bwana, nimekuita hapa kwa sababu ni eneo langu linaanzia kule lina mita 57, lakini kila nikipima kweli napata mita 55.
Sawa.
Sasa inaonekana kabisa mita 2 hazipo, na nikiangalia kupima kule kule kuna ile alama yangu bikoni, lakini nimekuja huku nakuta bikoni hakuna. Na maana mita 2 umechukua.
Sie, kwanza nikombe samahani, ni kweli maana kipindi wanajenga ukuta mimi sikuwepo, na nilivyokuja kucheki nilijua kweli wamezidi kwako na ukuta ushaisha, na nilikutafuta sana kwenye simu nikakukosa, lakini niliamini kwamba siku moja tutakutana, tutazungumza na kila kitu kitakwenda sawa sawa. Hii mita 2 iliyozidi, je, shehe wangu unaonaje kwamba nikutulize kiasi gani, labda nikupe ili mradi, kwa sababu nishajenga nibomoe tena gharama nyingi inakuwa sio vizuri. Bora tuongee wewe na mimi ndugu yangu tumalizane ili tujue tunafanyaje hapa.
Okay, mimi nimekuelewa kibinadamu kweli. Na hapo umekili kwamba umeingia mita zangu mbili umechukua. Si ndio Chali?
Ndio.
Sasa basi naomba kitu kimoja. Hiyo mita 20 tufidiane tu kwa milioni 20. Mita 2 nipe milioni 20, mimi sito leta tena lolote.
Ah, unatafunwa wewe. Mita 2. Mita 2 nitoa milioni 20, wewe kutoza, wewe kuweza. Mimi sikatai, kweli nimezidi mita 2. Lakini sio kwa kukomoana namna hiyo, ni kweli nimeamini. Wachaga nyinyi warembo. Ila mna roho ngumu.
Bigi, nisikize kitu kimoja. Nisikize kitu kimoja kwa sababu umeingia katika nafasi yangu. Mita 2 umechukua, bado unaniambia mimi mlembo, bado mimi natafunwa. Sasa nakuomba kitu kimoja. Naenda. Nataka nikute ukuta wako umevunja kweli. Nataka ukuta wako na usipovunja ukuta, hii kesi itakwenda mbali na wallahi utakosa kila kitu. Nakwambia naenda nikirudi, naomba ukuta nikute umevunjwa.
Sasa sikiliza, mimi bwana kuvunja sivunji, ila fresh tutaonana, haina shida wala nini.